Mpango wa kanisa, unachelewesha mpango wa TV, unachelewesha university, unachelewesha. Nisikilize, nisikilize mwanangu, mwanangu nisikilize. Mimi niko na ndoto na tabia ya ndoto iko hivi, tunafasiri ndoto ya mtu ili asaidie kuongeza kile ulichokuwa nacho kwenye maono. Hatufasiri tu bure bure. Yusufu, ngoja nikwambie, ngoja nikueleze. Yusufu baada ya kufasiri ile ndoto, Biblia inasema ya kwamba akamwambia yule kijana, unikumbuke ukanitaje kwa mfalme. Haleluya! Kalitaje Mbeya, kaeleze watu baba yako anayo ndoto, kaeleze watu Mbeya, waambie Apostle ana ndoto ya TV. Inawezekana kuna mtu mmoja huko Mbeya, Mungu anamuunganisha na haya madhabahu. Unasikia? Unanisikia vizuri? Mwezi huu, kesho kutwa tarehe 1, watoto wote mliokuja kongamano, ninaenda kuachilia upako. Saa hizi kwanza nataka kidogo angalau nisitishe hawa washirika, niachilie upako wa kuwa na watu na hela. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Nimegundua umri wangu unaendelea mbele, maono yangu bado yanachelewa kutimia kwa sababu hela zimekuwa chache. Sasa hakuna njia nyingine ya ndoto yangu kutimia isipokuwa hawa watu niliopewa na Bwana lazima wabarikiwe, lazima wainuliwe, lazima wafunguke. Na ninakuhakikishia, utake usitake, nitakupaka mafuta Jumaa tarehe 1 hapa, yaani hayatakulaza nyumbani. Utainuka kufanya kazi, utainuka kufanya biashara, utainuka kwenda kutafuta madini, utaenda kwa lazima. Mafuta ya tarehe 1 mwaka 2026, nisikilize, hayatakuwa ya hiari, kwa sababu nimeshagundua kuna mtu ananicheleweshea barabara yangu, anachelewesha ndoto yangu, anachelewesha yale Mungu.